Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala. Kama mnavyoona, tumepata taarifa ya tukio la moto mnamo saa 6:25 ya eneo la kiwanda hiki cha Jambo Plastic. Kwa hiyo tulipofika, kama unavyoona, tumekuta sehemu ambayo zile malighafi walizotengeneza na zile malighafi ambazo zinatumika kuzalisha ile mali ambayo ni vifaa vya plastiki pamoja na mashine zinazozalisha vilivyoshika moto ndio vinavyoungua. Kwa sababu moto ulikuwa umeshika ya material ya plastiki na anawaka kwa kasi sana, kwa sababu ni kama yana asili ya mafuta ya petroli hivi. Kwa hiyo tulichoamua kufanya kwanza ni kuzuia yale maeneo ya pembeni. Kama mnavyoona pale nyuma pembeni, hilo godown lina mali nyingine nyingi tu. Kwa hiyo tukauzuia moto usiende godown la pili, tukazuia sehemu ambazo mashine zilikuwa zikiathirika zisiathirike. Kwa hiyo baada ya kuzingia ule moto ndio tukaanza sasa kupambana nao kuupunguza. Hapa unaelekea mwisho, unapungua pungua, ulikuwa ni mkubwa na wingu lilikuwa limetanda, limekuwa kama giza. Hapa tunayo magari ya kuzimia moto takriban 9. Kwa hiyo tunapokezana, maji yakiisha, wengine wanafuata pale ya poti na mengine yanapatikana kwenye kisima eneo hili la jirani hapa hapa kabisa. Kwa hiyo sasa shughuli inayoendelea ni kuhakikisha tunaumaliza ule moto ambao tumeshauzunguka, hauwezi kusambaa na kuleta madhara maeneo mengine.
Chanzo cha moto ni nini?
Sasa hivi tunapambana na moto. Baada ya kumaliza zoezi la uzimaji moto, tunaanza uchunguzi wa kujua hasa chanzo cha moto ni nini. Kwa hiyo taratibu za moto ndio zinazoendelea, alafu baada ya hapo tunaanza uchunguzi kujua chanzo kilichosababisha huu moto ni nini.
Madhara ni makubwa kiasi gani?
Mpaka sasa hivi madhara ni ile malighafi inayotumika kutengeneza material, sehemu yake imeungua, na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wameshatengeneza vimeungua, lakini pia zile mashine zinazotumika kutengeneza na zile zinatumia hydraulic, kwa hiyo zimesababisha kusambaza moto kwa haraka. Kwa hiyo mashine kama 7-8 hivi ndani nazo zimeungua. Kwa hiyo tunachoshukuru mpaka sasa hivi hajapatikana madhara ya mtu yeyote aliyeumia au kupoteza maisha.
Ukiweka kiasilimia, mmeweza kufanikiwa kuokoa kwa asilimia ngapi?
Kwa haraka haraka hatuwezi kufanya asilimia kwa sababu hatujazunguka kujua moto tumeudhibiti kwa kiwango gani na tumeokoa kwa kiwango gani, lakini kama unavyoona zaidi ya 70% bado iko intact kabisa. Kuna godown pembeni, kuna gorofa kule nyuma, kuna mali ambazo unaona zinatolewa na magari ya Jambo Plastic. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa eneo ambalo lilikuwa halijafikiwa na moto tumeweza kuliokoa kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa.
Nimeona hata namna ambavyo wanarani moshi. Yaani kugundua.
Ndio anamalizia sasa hivi. Kuna bajaji hapa.
Alafu
Pale unawaka. Alafu.